Champion, fight imetamatika, ushindi kwa majaji wote watatu, lakini sio kile ambacho ulituahidi wa Tanzania. Ulituahidi KO, KO, KO kwa kusisitiza, lakini imekuwa ushindi wa pointi.
Ushindi ni ushindi, kikubwa nimewafurahisha mashabiki zangu na nafikiri wameona nimemshusha mara mbili, ila sikutaka kumaliza fight mapema ili niwape ladha ya mchezo mashabiki zangu na waangalie Tony ni yupi, Tony wa sasa hivi na wa zamani ni yule yule. Swali na waachia wenyewe hilo.
Mpinzani wako kuna wakati fight ilikuwa kama ngumu kwako. Mpinzani wako alikuwa na ubora kwenye eneo gani?
Nafikiri mpinzani wangu ni bora kwa sababu usijisifu na mbio, msifu na ambaye anakukimbiza. Nashukuru kwa mpinzani wangu kanipa challenge, na nafikiri kuna mtu aliniambia Oscar atakuchallenge, nikamwambia challenge accepted. No, nafikiri mashabiki zangu wameona kitu ambacho nimekifanya siku ya leo.
Tony, ulituambia sasa umerudi kwa ajili ya kuziba midomo ya wale watu wote ambao wanakuhitaji wewe, wale wadogo wadogo. Huu ndio mwanzo wake.
Nafikiri huu ni mwanzo wake, lakini pia vile vile nitaka tu niwaonyeshe kana kwamba Tony ambaye wamemzoea sio yule. Nina michezo mingi na atakuja mwingine nitampiga ninavyotaka, nikitaka akitaka tusimame nitampiga, akitembea tutampiga. Yaani tu ni kiasi ambacho kona yangu ataniambia Tony nenda kafanya hivi, ndivyo nitaenda kufanya. Nafikiri kona yangu aliniambia Tony usiende kumaliza mapema, wape radha mashabiki. Nafikiri ndio maana sikwenda kumaliza mapema, nimemshusha mara mbili.
Kituo kinachofuata ni Fadhili Majiha.
Nafikiri kwa Tanzania nilitaka tu nionyeshe ambao wanaongeaongea, lakini promoter akiweka kazi tunafanya kazi. Kazi yetu sisi kupigana.